Wa ay ahadin idha i'taqada anna kalam Allahi munqati'un fahuwa kafir, alaysa hakadha? Wa khassa bina almu'minin, laysa kullu almuslimin, la almu'minuna khassatan, ya ayyuha alladhina amanu alladhina lahum qulubun sahihun sallu alayhi wa sallimu taslima. Inshallah tunataraji tuwe katika liwai ya Mtume Muhammad siku ya Kiyama, tuashika rasuli fil janna, lianna almar'a ma'a man ahabba, nahnu nuhibbu an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmadu Allah subhanahu wa ta'ala idh hadana lilislami wa kafa biha bi ni'ma, thumma salatuhu wa salamuhu ala al-Mustafa khairil anam jahjahina Muhammad ibn Abdullah alqaim bihuquqi llahi ma daqat illa wa farajahu Allah. Ahbab Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, uhayyikum bitahiyati al-islam al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahna fi al-hadara, hadarati al-Muhammadiyya, al-haflatu al-mawlidiyya, المولد الشريف لا يحتاج إلى الحديث الصحيح، بل يحتاج إلى القلب الصحيح. مولد الشريف لا يحتاج إلى الحديث الصحيح، بل يحتاج إلى القلب الصحيح. لكل من له قلب صحيح بس سوف يحتفل بمولد النبي محمد صلى الله عليه وسلم، لأن الله سبحانه وتعالى كما كتب في اللوح: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك كل أحد يفرح بما يفرح. نحن سواحلية نفرح بمولد النبي بضرب الدف والقصائد وكل بس، وإخواننا يعني كما تنظرون الآن يعني احتفال بمولد النبي صلى الله عليه وسلم. سوف أتحدث بالسواحل القليل لأنني أفصح اللسان بالسواحل ولست بأفصح اللسان بالعرب. وأمامي يعني الشيخ الكبار، وكذلك فيه أن شريف عبد الله من آل بيت النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. بما قال لنا شيخنا المربي وسلم نجاتي شيخ محمد بن شيخ أيوب اللهم اغفر له ورحمه، هو كل وقت يقول لنا إذا قام أو إذا تقدم واحد من آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم بس نحن لا نتكلم أي شيء، ولكن امتثال الأمر خير من سلوك العدم. شريف سامحنا، نحن نتكلم وأنتم قد تكلمون، يعني ممكن أنا بدأ أنا وشريف بس يختم بالكلام لأنني لست بشيء وأنني حقير من العلم وأخذ في الجسم وكل شيء يعني أنا صغير يعني. أما بعد، إخواني في الله, nimetaadhari kuzungumza kidogo mbele ya Sharifu. Yale tuliofundishwa na mashekhe zetu hatufai kunena. Sharifu akishatangulia basi sisi hatufai kuzungumza, lakini kwa kuwa tumeashiriwa tuzungumze, twafuata adabu. Lau tutakataa kuzungumza tutaambiwa tuna kibri, lakini tuko kwenye hadhara ya mtukufu wa daraja ambaye ni Sayyidina Rasulillah alladhi qalahu Imamuna al-Busiri, ahalla ummatahu fi hirzi millatihi kallayth halla ma'a al-ashbali fi ajami. Kusanyiko hili ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lau si Mtume Muhammad tusingekusanyika hapa, kwa sababu ndiye aliyetuletea mambo mazuri kama haya. Twamfurahikia, twamshashia, twamuinua, twamtukuza. Na sisi hapa twatukuzana kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu na mtumewe Muhammad tutukuzane. Kutukuzana ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tawadhu ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamuinua mwenzako, wamheshimu mwenzako. Yote haya yamekuja na Mtume Muhammad. Mazuri haya ndio yalotufanya tukakusanyika. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma jalasa qaumun majlisan fi baitin min buyutillah au fi ayyi makanin walam yadhkuruna Allaha fihi illa kana tiratan yawm alqiyama insha Allahu adhabahum au yaghfir lahum. Kama tumekaa hapa twazungumza Arsenali na Manchester, hatuna thawabu, lakini twamnena Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, narju shafaatahu yawm alqiyama, tunataraji tutakuwa chini ya bendera ya Mtume Muhammad. Wa kullu man yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam haramun alayhi an yadkhula an-nara. Kimswalia Mtume Muhammad ni haramu kuingia. Wa kaifa tadkhulu fi an-nar wa kunta tusalli ala habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho nikimaliza, kuna neno moja muhimu sana. Min sifati llahi subhanahu wa ta'ala huwal mutakallim. Allahu huwal mutakallim wa kalamu llah alquran. Hakadha. Walana ma indana nabii Muhammad la yanzilu alwahyi wallahu almutakallim. Mwenyezi Mungu azungumza na kilima mutakallim kimekuja katika swiga ya mudhari, la yankatu kalamu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ay ahadin idha i'taqada anna kalam Allah munqati'un fahuwa kafir, alaysa hakadha? Wa madha yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala? Mwenyezi Mungu anazungumza nini wakati mtume amesha kufa? Na Mwenyezi Mungu azungumza wa kalamu rahmani azaliyun wa abadiyun ila yaumi alqiyama. Kalamu Allahi subhanahu wa ta'ala mustamirun bisalati ala nabiyi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Madha yaqulu Allah? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna hatta al'an, yusallun ala nabi huwa wa malaika. In kunta anta naim, Allah yusalli wa malaikatahu fi ala habibihi wa mustafahu Muhammad. Wa khassa bina almu'minin, laysa kullu almuslimin, la almu'minuna khasatan, ya ayyuha alladhina amanu alladhina lahum qulubun sahihun sallu alayhi wa sallimu taslima. Wale wenye nyoyo mzuri ndio wanaambiwa wamswalie Mtume. Kama huna nyoyo mzuri utasema bid'a, haramu, nini, yale yale. Bid'a ngapi zimefanzwa baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume ameswali na spika? Hal swalla nabii ma'al mukabbaru saut? La. Mtume alikuwa akiweka jabha katika ardhi, akiinuka alama imepatikana kwa mitanga. Lakini sisi tunaswali kwenye zulia mzuri kabisa, tena halimalizi mwezi inaondoshwa, weka jingine. Hadhihi min albid'a ma fa'alahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam dakhilu al-masjid. Kaifa salatu ala nabi amru min Allah subhanahu wa ta'ala, laysa bilbid'a, amrun wajibiyya lilmu'minin, laysa lilmuslimina kull mu'minun kull bas. Idha ra'aita ahadan yaqulu as-salatu ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam haramun falaysa bimu'min, huwa muslim faqat, yakuna muslim, walakin al-iman ni watu maalumu. Inshallah ndugu zanguni, bukra ana usafiri ila Lamu fil maulid, wa yawmul amsi ma numtu kunna fil maulid. Idhan badan yani yuridu an yastarih istiraha, روح القلوب ساعة فساعة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. وما تحيأت أي أحد أي شيء أريد أن أحيا بالسفر بعد الفجر مباشرة أروح. إذن سامحني سامحني إن شاء الله، tanisamehe kwa sababu kesho tuna safari, tuna maulidi Mombasa, tutakwenda Kikambala, tukitoka tutakwenda Lamu, tutakaa wiki mzima, kisha tutarudi Malindi tupate maulidi ya miaka 100.
Kwa hiyo tumehudhuria kwa sababu ni imtithalu al-amri, wa antum ahbabi wa ana uhibbukum fillah. Inshallah tunataraji tuwe katika liwai ya Mtume Muhammad siku ya Kiyama, twashikana mabega namna hii, azhama rasul fil janna, lianna almar'a ma'a man ahabba, nahnu nuhibbu an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Afwan, wassalamu alaykum wal afwa minkum.